Mataifa ya Kiarabu yamvaa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel juu ya maono yake ya kutaka kuichukua Gaza. Muungano wa nchi za Kiarabu umelaani matamshi ya Netanyahu kuhusu maono makubwa ya Israel yaliyotolewa na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Hata hivyo, waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Netanyahu amesema anahisi yuko kwenye ujumbe wa kihistoria na kiroho na anajitolea sana kwa maono ya Israel makubwa ambayo yanajumuisha maeneo ya Palestina na labda pia sehemu za Jordan na Misri, kulingana na gazeti la Times of Israel. Gazeti hilo limeripoti kwamba Sharon Gal, mhojiwa wa idhaa ya Israel I24, ambaye kwa muda mfupi alikuwa mwanachama wa mrengo wa kulia wa Senate, alimpa Netanyahu hirizi katika mfumo wa ramani ya nchi ya ahadi. Alipoulizwa jinsi alivyojitambulisha na maono hayo ya Israel makubwa, Netanyahu alijibu, hakika. Neno Israel kubwa lilitumika baada ya vita vya siku sita mnamo Juni mwaka 1967, ambavyo pia vilijulikana kama Naksa, kurejelea Israel na maeneo iliyokuwa inayamiliki wakati huo, ambayo ni pamoja na Yerusalemu Mashariki, Ukingo wa Magharibi, Ukanda wa Gaza, rasi ya Sinai na milima ya Golan ambayo ipo nchini Syria. Gazeti la Israel limebainisha kuwa baadhi ya Wazayuni wa awali walitumia maneno haya kuhusiana na Israeli ya sasa, Gaza, Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan pamoja na Jordan yenyewe. Wakati wa mahojiano hayo, Netanyahu aliulizwa jinsi alivyohisi alivyokuwa kwenye harakati kwa nia ya watu wa Kiyahudi. Alijibu, mimi niko kwenye ujumbe wa kizazi. Kuna vizazi vya Wayahudi ambavyo vimetoka kuja hapa na vizazi vya Wayahudi vitakuja baada yetu, anasema Benjamin Netanyahu, akieleza kwamba kama hilo litakuwa kama tunavyodhani, nafikiri lazima tuchukue maeneo yetu ya ahadi. Hizi ni ahadi ambazo zilikuwepo kwa miaka mingi, lazima tuzilinde, anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Kutokana na hali hiyo, muungano wa nchi za Kiarabu umelaani kile kinachotaka kufanywa na Israel kutaka kuyateka maeneo mengi zaidi katika Mashariki ya Kati. Moja kati ya maeneo hayo ni pamoja na baadhi ya maeneo ya Misri, hasa eneo la Sinai, lakini pia na hata katika maeneo ya Jordan, moja kati ya maeneo ya kihistoria ambayo yalitajwa katika vitabu mbalimbali vya kidini na kihistoria. Israel bado inaamini kwamba maeneo hayo ni sehemu ya maeneo yake, na wakati huu mapambano zaidi ni katika eneo la ukanda wa Gaza, lakini pia na katika eneo la Ukingo wa Magharibi. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hili litazua mtafaruku mkubwa. Wengi walishafikiria kwamba mpango wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambao anapewa sapoti kubwa kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump, wa kutaka kuwaondoa wakazi katika eneo la ukanda wa Gaza, ikiwa mataifa ulimwenguni yatakubaliana na hilo, ni wazi Israel itaweza kuyateka maeneo mengine, hasa katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na mataifa kama vile Lebanon, Syria, lakini pia maeneo kama vile Misri na kadhalika katika eneo la nchi ya Jordan na maeneo mengine ambayo inapakana na nchi hiyo ya Israel. Sasa mataifa ya Kiarabu yamelaani mpango huo na kusema kwamba ni jambo ambalo halitowezekana. Iran mara kadhaa ilikuwa ikionya juu ya namna ambavyo Israel inazidi kuteka maeneo mbalimbali, na ndiyo maana ikaingia katika mpango wa kusema kwamba ipo tayari kwa ajili ya mapambano wakati wote, huku baadhi ya mataifa ya Kiarabu yakiona kwamba ni jambo la kawaida na lisilowezekana, lakini sasa linaenda kutokea kama ambavyo mipango ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ilivyo wakati huu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea.